Kutokea Mbande Magengeni, hii ni Mkule TV moja kwa moja. Leo tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mwenye Simba yake, Simba wa Yuda, katibu mkuu wa zamani Mzee Mwina Mohamed Seif Kaduguda. Kumbuka yeye amehudumu katika nafasi tofauti tofauti ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sasa pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi katika kikosi hicho. Pengine mtazamo wake katika maendeleo ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini usisahau kwamba msimu huu kama imekuwa tofauti na watu ambavyo walikuwa wanatarajia. Kwa upande wake yeye anaonaje? Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa kama alivyokuambia. Karibu tuzungumze na Simba wa Yuda. Mzee, heshima yako.
Nashukuru sana.
Uko vizuri?
Mungu anasaidia.
Na jezi yako ya Simba, mambo mazuri.
Simba ndio kila kitu.
Hivi kwa wiki inawezekana ukawa unaivaa mara ngapi jezi?
Naweza nikuivaa wiki nzima mchana na usiku.
Jezi ya Simba haikutishi wala nini?
Jezi ya Simba. Naona raha.
Haijalishi matokeo yamekuwaje.
Mimi Simba ifungwe goli 800, 1000, milioni, mimi bado ni Simba. Na sisi sasa hivi ndio wazee wa Simba. Ukisema wazee wenye Simba yao ndio sisi. Kwa hiyo hatuwezi kuiacha Simba Sports Club.
Kwa mwenendo wa kikosi chenu msimu huu kidogo kama mambo yamekuwa tofauti, kumekuwa na panda shuka nyingi licha ya kuingia katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho, lakini bado ni kama hamkufikia matarajio ama malengo ambayo mlijiwekea kwa msimu huu. Pengine kwako, kwa mtazamo wako, unahisi changamoto ni nini kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo. Lakini niseme tu kwamba kimsingi msimu huu wa 2021-22 tulikuwa na malengo ya kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho. Lakini kwa bahati mbaya, unapopanga binadamu na Mwenyezi Mungu anapanga. Kwa hiyo hatukufikisha malengo yetu, tumeishia robo fainali. Si haba, hatukufanya vibaya sana, lakini nadhani tutajipanga kwa msimu ujao. Tutazidi kumwomba Mungu tuwe naye tuweze kukamilisha malengo yetu. Kwa tunahitaji wana Simba wote kwa ujumla. Tunahitaji sasa kwenda robo fainali, kwa sababu hatua ya robo fainali nadhani itakuwa imetupa uzoefu wa kutosha, kwa sababu 2018-19 tulikwenda robo fainali ya klabu bingwa ya Afrika. 2019-20 tumekwenda tulikwama kidogo, Yodi Songo akatutoa, na ndivyo mchezo ulivyo. Lakini 2021 tulikwenda tena robo fainali ya klabu bingwa Afrika na tulifanya vizuri zaidi. Nakumbuka kwenye kundi letu tuliongoza sisi, na kundi lile tulikuwa na bingwa wa Afrika National Ahly ya Misri. Lakini sisi wakati tunakwenda kucheza Misri kule Borg El Arabu, bingwa wa Afrika alikuwa na pointi 4, sisi Simba tunaongoza kundi kwa pointi 10. Na nakumbuka alitufunga goli moja, lakini mpaka mpira unakwisha Al Ahly mabingwa wa Afrika walikuwa wanautafuta mpira kwa tochi, Simba tulivyocheza siku ile. Kwa hiyo tulikuwa na msimu mzuri, lakini bahati mbaya au nzuri ndio mpira ulivyo, tukawauza wachezaji wetu mahiri Clatous Chota Chama na Jose Miquissone. Nadhani hatukupata mbadala mzuri, mimi kwa maoni yangu, manake haya ni maoni yangu, si maoni ya Simba Sports Club. Lakini pamoja na kwamba siwezi kusema mimi sio kiongozi wa Simba, ni kiongozi wa Simba, lakini maoni yangu ni kwamba hatukupata mbadala mzuri wa Clatous Chota Chama na Jose Miquissone. Hasa Jose Miquissone alikuwa ni mchezaji ambaye kwa kweli kila mtu anaipenda Simba, hata anaipenda Yanga, anajua uwezo wa Miquissone, na alitufikisha mahala ambapo Simba tulikuwa tunakuwa na matumaini makubwa kutokana na uchezaji wake, akisaidiana na Chama na wachezaji wengine kwa ujumla. Kwa hiyo timu ilikuwa imekamilika. Kwa hiyo baada ya kuwauza wale wachezaji wawili, hatukupata mbadala mzuri hasa pale katikati na mbele. Nyuma hakukuwa kubaya sana, tumepata Inonga, lakini tumepata vijana wengine kama Sako na Banda ambao tulikuwa tunasubiri kadri muda unavyozidi kwenda ndio wanakuwa wanatuonesha matumaini ya kuisaidia Simba. Lakini Inonga alikuja akacheza moja kwa moja na mpaka leo ni beki ambaye anatumainiwa na Simba. Kusema kweli hatukuwa na msimu mzuri safari hii. Tumetoka ligi ya mabingwa, tumerudi shirikisho, tuliweka nguvu nyingi kwenye kwenda kwenye nusu finali, lakini bahati mbaya hatukwenda. Ndio mchezo ulivyo. Kwa hiyo hatuna haja ya kutafuta mchawi Simba.
Ni mambo ambayo yapo kwenye mpira, na mpira una matokeo mengi ambayo ni katili. Unaweza ukapanga hili likatokea jingine. Kwa hiyo yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwapongeze wachezaji wetu, wametufikisha mbali, wamefanya kazi kubwa. Kama mechi ya sisi na Orlando kule kwao South Africa, kila mwana Simba na kila Mtanzania aliona wachezaji wetu walipambana. Tulipofika kwenye penalty hazina mwenyewe, basi tukatolewa pale. Kwa tujipange upya, tusikate tamaa. Bado tuna nafasi nzuri ya kwenda nusu fainali ya Klabu Bingwa Afrika au kombe la shirikisho, kwa sababu mpaka sasa Simba imekwisha tengeneza nafasi 4 kwa pale tulipofika. Kwa hiyo kwa vyovyote Simba ikiwa bingwa, ikikosa shirikisho, Simba itashiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu kwa uwezo uliokuwa nao na yale iliyofanya mwaka huu kwenye michuano ya shirikisho la soka la Afrika, tayari imetengeneza Tanzania itapewa zawadi timu mbili, na zile mbili za kawaida tutakwenda timu 4. Kwa hiyo Simba na imani tutacheza.
Kwenye kimataifa ndo hivyo, safari imesha njiani, lakini pamoja na hayo mkirejea kwenye ligi kuu kwa maana mashindano ya ndani, ni kama tayari nafasi yenu imekuwa finyu sana ya kunyakua ubingwa ambao nyie ndio mabingwa watetezi. Pengine ni wachezaji wametumika sana ama kuna changamoto ambao wenzenu labda wamejua namna gani ambavyo wanaweza kuwazidi?
Mimi labda niseme kitu kimoja, lazima tufike mahala Watanzania kwenye mpira tubadilike, tuwe wa kweli, sababu unaweza kuwa na mapenzi ukashindwa kusema ukweli. Unaweza kuwa unauona ukweli lakini unashindwa kuusema kwa sababu ya mapenzi. Sasa hili ni tatizo. Kimsingi msimu huu kwa ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara, Yanga ana asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa. Sisi wana Simba kuna sehemu tumekosea. Unajua mpira ni mchezo wa makosa. Na makosa haya kuna watu hawajui kwamba yanafanyika ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa sababu mpira unaanzia nje ya uwanja. Mipango yote, kuweka kambi, kuwalisha wachezaji vizuri, kuwalipa vizuri, hayafanyiki ndani ya uwanja, yanafanyika nje ya uwanja. Kwa hiyo mnapokosea nje ya uwanja na ndani ya uwanja, wenzenu wanachukua faida ya nini kukosea, wanawaadhibu. Na kuwaadhibu ni kama vile aidha kuwafunga au kama ni kwenye ligi kuna points, wao wanakusanya points nyingi, wanaongoza ligi. Kwa mfano Yanga wakati sisi tunacheza tunakosea, wao wanaendelea kupambana, wanakusanya points. Kwa hiyo kuja kuwafikia kwa msimu huu kwa kweli ni ngumu. Lazima tukiri wana Simba kwamba tusitafute mchawi. Yanga anakuwa bingwa na kuimba ni kupokezana, lazima wakubali. Tufike mahala tuwe wa kweli, tukubali. Simba tena kufanya chochote Yanga asiwe bingwa, sijui. Lakini ni miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Miujiza inawezekana.
Inawezekana kwenye mpira, lakini
Alama 3 kwenye michezo mitano.
kwa kumzuia Yanga asipate pointi 3 kwenye michezo mitano, ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Lazima tukubali wana Simba kwamba msimu huu tumekosea maeneo fulani. Kwa hiyo Yanga wamejipanga vizuri. Na kusema kweli timu ya Yanga ya mwaka huu si ya mwaka juzi na mwaka jana. Lazima tukubali wana Simba.
Imarika.
Imeimarika. Na wao wamejiuliza miaka 4 si hatupati ubingwa. Inakuwaje Simba anakuwa bingwa wa Tanzania miaka 4 halafu tumruhusu tena achukue mwaka wa 5? Na wao ni binadamu wanajiuliza. Kwa hiyo lazima tukiri.
Inawezekana walichojiuliza msimuni kama ambavyo mlijiuliza ninyi katika kipindi cha miaka kama 6 nyuma hivi, ambapo Yanga na Azam walibadilishana pale Yanga alipochukua mara 3.
Nakumbuka kama miaka 5 nafikiri, kwa sababu 2013 bingwa alikuwa Yanga, 2014 bingwa alikuwa Azam, 2015 bingwa Yanga, 2016 bingwa Yanga, 2017 bingwa Yanga. Kwa hiyo na sisi tulikaa benchi. Ndio maana kwa baadhi ya vijana wakanifuata Mbando wakasema, mzee lazima urudi, kwa sababu panapokuwa na wazee kuna hekima. Vijana watupu wanahitaji kwenda na watu wazima. Kwa hiyo nilivyorudi Simba tumekwenda mabingwa miaka 4, si kwa sababu yangu, lakini ni kwa hekima za watu wazima nazo zinahitajika, kwa sababu hakuna vijiji vinavyokosa wazee.
Lazima utumike.
Lazima utumike, busara yako itumike.
Na wewe kwa
Vijana wana nguvu za kupambana, za kukimbia huko na huko.
Sisi wazee hatuna, lakini vichwa vyetu vimeona mengi. Mimi Simba ya mwaka 60 Sunderland nimeiwahi miaka 5. Kwa hiyo nimeiona Sunderland miaka 5. Hii Simba sasa kuanzia 71 mpaka leo nipo naiona, Naijua matandu na ukoko.
Unaijua vizuri.